Hivi kwa nini wanaume malando wanapataga wanawake wastaarabu? Majority mara nyingi sijui inakuwa kwa nini. Au ndo ule msemo wazee walisema kwenye miti hamna wajenzi na kwenye wajenzi hamna miti. Mara nyingi wanawake wastaarabu wanapataga wanaume malaya, na wanaume wastaarabu wanapataga wanawake yani mashankumpe wakina dadake kwio. Hivi inakuwaje mpaka inakuwa hivi? Ukiwa umetulia uko very serious, bwana, mimi nimekupenda, nataka tufanye mipango, malengo ya ndoa, nipo serious, nivumilie mwaka nimalize, sijui mipango ya masomo, mwakani nikuoe. Wala hata hakuelewi, hakuelewi hata kidogo. Na hivi ni kwa nini nyinyi wanawake mpaka mdanganywe ndo mwelewe mnachoambiwa? Yaani mimi sijui kwa nini imekuwa kama vile fashion. Yaani mwanamke kama hujamdanganya huwezi kumpata. Ukimwambia ukweli ndio kabisa anaondoka, anakuona muongo. Lakini ukimwambia uongo mara nyingi anakuwa ni mwepesi wa kukubalia. Na ndio maana mara nyingi wanakuwa wana wrong, wanaenda kuchukua wanaume sio sahihi, kwa sababu wale wanadanganya vitu vikubwa vizuri vizuri. Lakini ukijifanya mstaarabu, unamwambia ukweli, mimi namuogopa Mungu, tufanye hivi tufanye hivi, wala anakuona kama ufai. Ila yule aliyemdanganya, mi babangu Bakhresa, mi namiliki mijumba, nipo hivi, anamkubali, kesho kutwa unashangaa huyo kashaondoka naye. Hivi kwa nini? Why inakuwa hivyo? Hem, tuchangie kidogo kushare mawazo. Kwa nini inakuwa hivi?